Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa, kama bado haujagusa button ya subscribe, gusa ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Wadau wengi wa soka wamekuwa wakijiuliza kwa upande wa Young Africans na Simba Sports Club, vipi wachezaji wao ambao wameenda kushiriki katika michezo ya kuwania kufuzu AFCON, nikimaanisha wameenda kuzitumikia timu zao za taifa, watarejea kwa muda sahihi, lakini pia kuungana na wenzao katika kambi ya maandalizi ya michezo hiyo, kwa sababu ni michezo muhimu sana kwenda kufuzu hatua ya makundi kwa kila mmoja katika mashindano yake yanayocheza. Upande wa Young Africans kufuzu hatua ya makundi kwa upande wa CAF Champions League, kwa upande wa Simba Sports Club wao kufuzu hatua ya makundi kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio vilabu pekee ambavyo vinavyowakilisha vizuri sana taifa kwa hivi sasa, tukiona Azam FC na Coastal Union tayari wameshaaga mashindano hayo. Kwa upande wa Azam, yeye alikuwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika maarufu kama CAF Champions League, na upande wa Coastal Union yeye alikuwa shirikisho kule, lakini wote wameshangolewa, wamebaki Young Africans na Simba Sports Club, vilabu giant kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sasa kikubwa ni kwamba Young Africans imetoa wachezaji takriban 14 kwenda kuzitumikia timu zao za taifa, na Simba Sports Club ni wachezaji 4. Vipi hao wachezaji watapata nafasi ya kuweza kuungana na kambi ya vilabu hivyo kwa ajili ya kuitumikia kila mmoja klabu yake kuweza kupata matokeo ambayo ni sahihi kuweza kufuzu hatua ambayo inayofuata? Watu wengi wameweza kujiuliza hilo. Sasa nina taarifa hapa. Katika kuhakikisha nyota wake wanazitumikia timu za taifa wanawahi mechi zao za ugenini za mashindano ya klabu Afrika wiki ijayo, Yanga na Simba wamejipanga na utaratibu wa wachezaji wao kuungana na vikosi vyao moja kwa moja wakitokea katika majukumu ya timu zao za taifa na sio kuondoka nao pamoja kutokea Dar es Salaam. Kwa sasa Yanga imetoa wachezaji 14 ambazo wanazitumikia timu 7 tofauti za taifa, huku Simba ikiwa na wachezaji 4 ambao wanachezea timu 2 tofauti za taifa. Wachezaji 14 wa Yanga waliopo katika timu za taifa ambazo kwa sasa zinacheza mechi za kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2025 kule nchini Morocco ambapo itafanyika ni Clement Mzize, Abu Twalib Mshery, Mudathir Yahya, Dickson Job, Ibrahim Hamadi Bacca, Nickson Kibabage na Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wanachezea Taifa Stars. Kennedy Musonda na Clatous Chota Chama wao wanaitumikia timu ya taifa ya Zambia, Khalid Aucho anayetumikia Uganda, Stephane Aziz Ki Burkina Faso, Djigui Diarra Mali na Duke Abuya ni Kenya, pamoja na Prince Dube akilitumikia taifa la Zimbabwe. Kwa upande wa Simba, wachezaji wao wanne ni Mohamed Hussein Tshabalala, Ali Salim, Edwin Balua ambao wanaitumikia Taifa Stars na Musa Kamara ambaye yupo kwenye kikosi cha Guinea. Mechi za mwisho za timu za taifa kucheza raundi ya pili ya hatua ya makundi kuwania kufuzu AFCON zitachezwa siku ya Jumanne ambayo itakuwa ni Septemba 10, na baada ya hapo wachezaji watarejea katika klabu zao. Siku tatu baada ya mechi hizo za raundi ya pili kuwania kufuzu AFCON, Simba itakuwa ugenini huko Libya katika mechi yake ya raundi ya pili ya kombe la shirikisho Afrika, na siku moja baadaye Yanga itakuwa ugenini dhidi ya CBE ya Ethiopia katika mechi ya raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika. Ili kuepusha wachezaji wao na uchovu wa safari kutumikia timu zao za taifa, pia safari ndefu za angani, Simba na Yanga zimefikiria uamuzi wa kuungana na wachezaji hao katika nchi ambazo zitaenda kucheza kama ilivyothibitishwa na mameneja wa habari wa timu hizo. Wachezaji 10 wa Simba na Yanga waliopo kikosi cha Taifa Stars watamalizia majukumu yao ya timu ya taifa wakiwa huko nchini Ivory Coast ambako itakuwa ni Septemba 10, watacheza dhidi ya Guinea ambao yupo Musa Kamara. Clatous Chota Chama na Kennedy Musonda wao pia itakuwa ni Septemba 10, timu yao ya taifa ya Zambia itakuwa nyumbani kuikabili Sierra Leone, wakati Aucho atamaliza majukumu yake akiwa na kikosi cha Uganda Jumatatu Septemba 9 watakapokuwa nyumbani kuikabili Kongo. Duke Abuya na Djigui Diarra watamalizia majukumu yao ya timu ya taifa Septemba 10, wakiwa Afrika Kusini, ambapo Kenya itacheza na Namibia na Mali itakabiliana na Eswatini, huku Dube akimalizia majukumu yake akiwa Uganda ambako Zimbabwe itacheza na Cameroon. Stephane Aziz Ki yeye Septemba 10 timu yake ya Burkina Faso itakabiliana na Malawi huko Bamako, Mali. Kwa hiyo in case kama ulikuwa ufahamu, jukumu la Sport Info ni kuletea update zote kama hizi na tayari umefahamu. Pointi ya msingi, usipite hivi hivi bila kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tuna maeneo 6 kwa ajili yako leo kuweza kufanya huduma safi kabisa kwa bei nafuu. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza na tunahitaji kupendezesha leo. Karibu katika saluni yetu ya Buguruni Rozana mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Lakini pia tunapatikana Mikwambe Mali Asili Kigamboni, tunapatikana pia Kigamboni Big Shangwe ndani ya sheli ya Camil All, tunapatikana Kibada shule pale Kigamboni mkabala na shule ya msingi Kibada. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook page yetu J&R Mtita Unisex Saloon. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.